Eneo hii, wengine wako Lamu, wengine wako Kisumu na kila mahali. Ni lazima kwa hivyo tuweke amani na umoja wa nchi yetu. And Rais ameuliza idhini yenu aendelee kushikanisha nchi yetu ili tuwe pamoja. Ya mwisho, mimi mmejua nimekuwa waziri wa usalama wa taifa kwa miaka 2. Hiyo kazi nilijaribu vile niliweza kupambana na wale terrorist walikuwa wanaua watu wetu Mpeketoni na sehemu zingine za Lamu. Si mliniona huko mara mingi? Mliniona huko nikipigana na watu ya Al-Shabaab. I was there personally. Mimi nilienda huko in person, not once, not twice, not 5 times, not 10 times. I was there many times because I didn't want to leave the job of fighting the threats against our country to just our police officers. I had to lead from the front. Lakini baada ya hiyo miaka 2, hiyo kazi niling'ang'ana nayo. Sasa rais amenipatia kazi ingine ya kuwa msaidizi wake. Mimi nataka niwaulize watu ya Kirinyaga. Mumesikia ile ajenda rais ako nayo ni ajenda nzito. Na kwa sababu tunataka watu wetu ya Kirinyaga, hiyo mambo rais amesema yote tunataka ifanyike. Ni lazima kuwe na mtu wa kumsaidia, mtu wa kumkumbusha, mtu ya kutuma kwa mawaziri, kwa PSS wake, ili kuhakikisha ile mambo rais amesema hapa imetekelezwa. Na huyo mtu sio mwingine, ni deputy president. Nema kanatema. Kweli si kweli? So kazi yangu, kwa sababu watu wengi hawaelewi, wanafikiri kazi ya naibu ya rais ni mambo ya kupinga rais na kupigana naye na kushindana naye. That is not the job description. The job description of a deputy president is to support, to defend, to help the president of the Republic of Kenya. Kweli si kweli? Ama watu ya Kirinyaga, kwa sababu nyinyi ni wa majirani yangu, mnataka nianze mashindano na rais? Nianze mashindano na rais? Ati nikinyonyesha hata mimi ni mkubwa? There is only one president na mimi ni msaidizi wake. And I am comfortable in that role. Wacha hata niseme hii nikimalizia. Nimeona kuna watu wameanza ati kuongea mambo ya kejeli. Ati wananiita ati Mr. Yes Man. Si umesikia hiyo? Si umesikia watu wa madharau wakiniita Mr. Yes Man?